Barabara mtazamaji popote ulipo, na karibu katika Timo Media, na ni wasaa mwingine wa mpira kudunda. Ikiwa basi leo ni mchuano wa dimba la mabingwa bara Ulaya, hatua ya robo fainali. Ni mechi ambayo inaunganisha timu mbili kutoka ligi kuu nchini Uingereza. Nazungumzia Chelsea FC dhidi ya TOTTENHAM Hotspur. Mechi ikiletwa kwako kwa hisani kubwa ya FIFA 2020 pamoja na Timo Media. Chelsea ambao wako ugenini waliweza kucheza mwaka jana katika fainali ya Europa League kule Baku, ambao waliweza kushinda kwa bao 4-1 dhidi ya timu ya Arsenal. Vile vile timu ya TOTTENHAM Hotspur waliweza kucheza katika fainali ya ubingwa wa bara Ulaya, yani UEFA Champions League, na wakaweza kushindwa na timu ya Liverpool. Na hivyo basi Chelsea hii leo wanakutana katika robo fainali ya dimba hili la bara Ulaya, yani UEFA Champions League. Chelsea na TOTTENHAM waliweza kukutana katika kinyang'anyiro hichi miaka 20 iliyopita, ambapo Chelsea waliweza kushinda. 11 bora. Naona kwenye benchi ya TOTTENHAM yuko Gazzaniga, Sanchez pamoja na Harry Winks. 11 ya timu ya TOTTENHAM ambao wako nyumbani, namwona Hugo Lloris, Vertonghen, Alderweireld, Aurier, Rose, Ndombele, Sissoko, Eriksen, Alli pamoja na striker Harry Kane. Wakati huo TOTTENHAM Hotspur wakiongozwa na nahodha wao wanaenda mbele ya kamera kuchukua picha ya kumbukizi, ikichukuliwa kwamba mchuano kama hii ni nadra sana kutokea. Kwa hivyo basi ni vizuri kuchukua picha za kumbukizi. Vile vile Chelsea wanaenda kupiga picha kwa sababu mechi kama inatokea mara moja tu kama Krismasi, na inaenda na jitihada zako. Chelsea ambao wako ugenini, naona wachezaji wa akiba watakuwa wanaanza Tammy Abraham, Ross Barkley, Kazuma Mount pamoja na Christian Pulisic. Kepa Arrizabalaga anaanza mchumani, safu ya defense Alonso, Rudiger, Christensen, Azpilicueta. Katikati mwa uwanja atakuwa anacheza Mateo Kovacic, Jorginho, Kante. Alafu wachezaji ambao watacheza safu ya ushambulizi ataanza ni Willian, Giroud pamoja na Pedro Rodriguez. Referee Michael Oliver wakati huo huo anaashiria mechi iweze kuanza. Naona Serge Aurier tayari ashakanyanga mpira, anapiga kwake Dele Alli. TOTTENHAM wanaanza kupiga miguso hapa, anakuja Vertonghen, huyo ni Mbelgiji, kwake Mbelgiji Toby Alderweireld. Mpira unakwenda kwake nani huyu? Serge Aurier. Serge Aurier kwake Ndombele. Ndombele ambaye ni sura mpya katika kikosi hichi cha mwana TOTTENHAM, anagawa miguso pembezoni huku kwake Aurier ambaye anarudisha kwake Ndombele. Mpira unakwenda kwake Dele Alli, tayari anayo Ndombele, anapiga kwake Harry Kane, analeta kwake Ndombele, hatari kwenye msambamba kule, Chelsea wanaondosha. Anakuja tena Christian Eriksen, anaachilia Tobwe, wanamakinika madefender wale wa Chelsea. Anakuja Willian, ishakatwa, anakuja Serge Aurier, huyo ni mwa Ivory Coast, anapigwa kwake Dele Alli, hatari kwenye msambamba, Harry Kane, kipa ule Kepa Arrizabalaga anafanya uokozi hapa. Namna gani Chelsea wanaanza tena, anakuja Jorginho katikati mwa uwanja, Jorginho angalia penani, anapiga kwake Olivier Giroud. Giroud anagawa miguso kwake Willian, Brazil huyu Willian. Chelsea wanafanya shambulizi hapa pembezoni kushoto, na mega cross kule inaondoshwa na mwana TOTTENHAM. Anakuja tena Christian Eriksen, angalia piga wapi Christian Eriksen, arudisha kwake Tanguy Ndombele, kwake Christian Eriksen, anatelezewa na Willian na mpira unatoka nje. Wanaanza tena Serge Aurier, piga kwake Ndombele, Tanguy kwake Dele Alli, wanaguza kwake Sissoko. Huyu ni Msenegali mwenye asili, ni Mfaransa mwenye asili ya Kisenegali. Anakuja tena Tanguy Ndombele, anapiga kwake Christian Eriksen. Eriksen anagawa huku, lakini Chelsea wanakatisha safari ile. Anakuja Willian, anaacha mtu hapa. Willian anagawa kwake nani ule Alonso, inarudisha kwake Willian, inatoka nje, itakuwa inaenda katika timu, inaelekezwa upande wa timu ambao uko nyumbani, yani mwana TOTTENHAM. Mpira unapigwa kwake Toby Alderweireld, anarudisha kwake Sissoko. Soko na mpira katikati mwa uwanja kwenye mduara, anagawa kwake nani huyu Eriksen. Eriksen kwake kijana ule Tanguy Ndombele. Ndombele atakuwa anagawa kwake Sissoko. Sissoko kwake Serge Aurier. Aurier na mpira bado. Serge Aurier, angalia atoe wapi Aurier. Serge Aurier anagawa kwake Musa Sissoko.
Anato kwake Dele Alli, huyu ni Mwingereza Dele Alli kwake Sissoko, anakatishwa. Chelsea wanapiga shambulizi la kushtukiza hapa. Namna gani anakosa umakinifu ule Olivier Giroud. Wakati huo huo Tottenham wanaanza kujinusuru. Chelsea tena wanamilisi mpira hapa. Huyu ni Willian. Giroud piga kwake Kovacic, nacho kwake Willian, kwake Kante, hatari kule. Kante namna gani apiga kitu kinakwenda mbeufe. Goalkeeper ule Hugo Lloris anamakinika hapa. Sissoko anagawa kwake Alli, Dele Alli. Inaletwa tena huku kwake Christian Eriksen. Eriksen mpira anatisha tena. Christian Eriksen kwake Harry Kane, chuma mtazamaji. Harry Kane hapa alivuta shoti lakini kagonga kwenye ndakaka. Wakati huo mashabiki wananyanyuka kwa sababu ilikuwa ni nafasi nzuri ya kupata goli hapa. Tottenham anakuja tena, Musa Sissoko anaipanga kwake Serge Aurier. High pressing football inaweza lemea Chelsea hapa. Naona Tottenham wanabisha bisha kwenye lango la Chelsea. Wanakuja tena kwake Harry Kane. Harry Kane anaachilia tobwe, Kepa Arrizabalaga anamakinika tena kwa mara nyingine na kuokoa Chelsea. Anapiga tena mpira huku. Malaika wa bahati bado hajasimamia mwana Tottenham ambaye bado anamshambulia Chelsea na kuja kwake Christian Eriksen anagawa kule, go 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 go. Naam, nilikuambia high pressing football ya mwana Tottenham itaweza kuzalisha matunda hapa. Alikuja Christian Eriksen akagawa akamega krosi kwenye msambamba wa Chelsea, mpira ukapigwa makasiani sisa. Goalkeeper ule wa Chelsea akabaki amepungia mpira mkono wa buriani, ikiwa maanisha kwamba Tottenham wanapata bao la kwanza. Harry Kane, mshambulizi kutoka nchini Uingereza, anaweka sawa na Tottenham mbele katika dakika ya 43, kumaanisha kwamba Chelsea 0 mwana Tottenham goli 1, Chelsea 0 Spurs 1 katika dakika hii ya 43. Chelsea wanaanza kupresi hapa, anakuja Willian, ni katika dakika za mazidadi hapa. Wakati wote referee atakuwa anasema waende katika mapumziko. Anakuja tena Chelsea wanapiga pressing kule, Tottenham wanajinusuru tena Tottenham. Na wakati huo huo center referee Michael Oliver anasema wacha itoshe katika kipindi cha kwanza ambapo Harry Kane anafanya Tottenham wapate goli la kwanza kupitia usaidizi wake Christian Eriksen, kumaanisha kwamba na center referee Michael Oliver anaianzisha kipindi cha pili hapa ambapo Chelsea wako chini goli 1 dhidi ya mwana Tottenham, na Chelsea wanapiga mpira wakielekeza ubavuni kulia hapa. Chelsea wanakuja kuanza tena kule, anamuona Willian, wanakatizwa safari yao, wanakuja Tottenham kwake Christian Eriksen, inapigwa kwake Sissoko, anamtafuta nani ule Dele Alli Mwingereza, inakuja kwake Danny Rose, hao ni Waingereza, kwake Alli, nipe nikupe, anamwona Sissoko, huyu ni Mfaransa, anageresha kumtafuta Eriksen, Christian Eriksen, inakuja kwake Alli, Dele Alli anaregesha nyuma kwake Tanguy Ndombele, Ndombele anapiga kwake Dele Alli, kwake Son Heung-min, namna gani? Kepa Arrizabalaga anasimama tisti kwa mara nyingine na kuinyima Tottenham malaika wa bahati ambaye angeweza kuwasaidia kupata goli la pili na kuhakikisha ushindi hapa, lakini wapi, Chelsea wanakuja. Willian anageresha, anapiga nyuma kwake Kante, N'Golo Kante ule tafuta Willian, lakini washakatizwa. Tottenham wanakuja tena, shambulizi la kushtukiza hapa, anakuja kwake kijana ule Son Heung-min. Son anapiga pasi kule, Chelsea wanaondosha. Chelsea wanaondosha tena hapa. Wakati huo unaona kuna badiliko, atakuwa anatoka nambari 11 anaingia nambari 22, kumaanisha Pedro Rodriguez anaenda mapumzikoni, huku Christian Pulisic Anaingia uwanja, anarusha Tottenham hapa. Mpira unakwenda kwake Tanguy Ndombele. Chelsea wanakata, wanakuja sasa shambulizi la kushtukisha, counter attack. Willian piga kwake nani huyu? Kante, Azpilicueta, Cesar kwake Jorginho the pass master, anapiga mpira kwake Mateo Kovacic, anatokea nchi ya Croatia. Piga kwake Giroud, huyu ni Mfaransa, kwake Willian. Giroud analeta pasi kwake Christian Pulisic, anamega krosi kule, inaondoshwa na kichwa, wanaokoa Tottenham hapa. Wanakuja Dele Alli, inakatwa inakwenda kwake Harry Kane, Tanguy Ndombele anamega pasi kule, anakuja Harry Kane, Kane ga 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 ga, mchuma namna gani, namna gani hapa alipiga na leta wapi, inatoka nje. Ilikuwa ni saka saka kwenye goli ya timu ya Chelsea, lakini ule malaika bado inaonekana hajaiipa Chelsea Tottenham goli la pili bado. Anakuja tena Tottenham, inaletwa huku, kichwa kinalia. Chelsea wanajaribu kuiondoa hapa, wanakuja sasa counter attack hapa, angalia pe nani, inamegwa chini kwa chini, cross ya mbali huku inakuja kwake Christian Pulisic. Pulisic huyu ni Mwamerika. Pulisic anagawa, anapigwa kule shuti, lakini bado Tottenham anakuja tena, anapiga pasi juu kwa juu kule, anachukua jogi, bado anakuja tena Tottenham. Son Heung-min pembezoni kushoto huku, Son anageresha, Son anatelezewa, bado inaletwa huku, Chelsea wanaondosha Kazuma yule, inaletwa Tottenham hapa wanaipresi Chelsea dakika ya 77, wanakuja tena Tottenham. Angalia pia nani ule kijana Dele Alli agawa kwake Sissoko, Sissoko kwake Harry Kane, Harry Kane hatari, kona! Namna gani Harry Kane nusura afunge goli la pili, alipiga tobwe kimo cha bafe hapa, lakini Kepa Arrizabalaga anatoa jitihada, anajifunga kibwebwe ili Chelsea wasiweze kufungwa la pili. Anakuja tena Tottenham kule kona, lakini wapi, bado masiara kwenye lango, wanaondosha Chelsea. Itakuwa inarushwa kuelekeza upande wa Chelsea. Wakati huo unaona kuna badiliko, nambari 18 anatoka Olivier Giroud, anaingia Tammy Abraham, angalau kutafuta goli la kufuta chozi hapa. Wanakuja Tottenham, wanaingia kwenye lango, Chelsea wanaondosha. Jorginho kumtafuta Tammy Abraham, anatuliza safi. Wanakuja tena hapa, nusura namna gani? Wanakuja tena Tottenham, hatari kwenye lango, Son Heung-min, Son, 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 shoot, lakini wapi? Wanakuja Chelsea sasa, Jorginho pass master anarudisha nyuma kwake Mateo Kovacic, Kovacic kwake Jorginho, Jorginho kwake Cesar Azpilicueta, uni nahodha, piga pasi mbovu, lakini bado inakuja kwake Jorginho, Jorginho bado, angalia pe wapi, lakini Jorginho analeta hatari. Chelsea wanaanza kupresi hapa, Willian, lakini namna gani? Willian bado, Willian bado, leta Tottenham wanajiondosha namna gani? Piga tena pembezoni huku, kichwa kinalia, bado kichwa kingine kinalia, anakuja tena Alonso. Na wakati huo huo mtazamaji, wakati huo center referee anasema tosha Timo. Mauricio Pochettino wanakumbatiana na Frank Lampard. Wakati huo Mauricio Pochettino anajipa tiketi katika semi finali. Ikiwa basi unaona wachezaji kama vile Marcos Alonso anaweza kumpokeza kijana ule Harry Kane na kumwambia basi nakupa mkono wa tahania, ikiwa basi Tottenham wanafuzu katika hatua ya semi finali, ikiwa full time score Chelsea 0